Kwanza wacha nikae.
Ah, no, si ati nifanye hivi.
Wacha mimi
Mwanzo
Wacha
nitoke, wacha nitoke kwa interview.
umekuja mwanzo umekuja hata interview na show.
ona, wacha nikae.
Hadi na kushuti content tunaonaga ni lazima tupige makelele.
Hey, hey, hey guys. Ni siku nyingine nimeamua kuwaletea the Sixth Classic crew members. So ningependa before tuendelee, at least mkimbie pale YouTube muweze kusubscribe to the Sixth YouTube channel. So wasee, ningependa kabla tujafika mbali sana, ningependa niwatambulishe at least majina, at least mafans wenyu waweze kujua mnaitwa nani na mnafanya nini na group yenu inahusika na nini. So tungependa tuanze na mwanadada mrembo hapa. Hey, habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mercy Adhiambo.
Oh, unaitwa Mercy Adhiambo.
Yeah.
Oh, wewe ni nani kwa The Sixth Classic?
Okay, mara ya kwanza nilikuwa na act kama mama mkwe na nimeact tena kama mama Max.
Oh, wewe ndio Mama Max?
Yeah.
Ay, mazee nilipenda hiyo kipindi sana. Okay, tunarudi kwa mzee mzima hapa hivi tunamuita Marasta. Ah, vipi mkuu?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Masai Lenana.
Ati nani?
Masai Lenana.
Masai Lenana.
Eh.
Ah, wewe ni Masai?
Eh.
Na ukai bwana.
Sikai bwana, lakini ni hivyo.
Ah, but nimependa kwanza ile pati yako ya ile kipindi ilikuwa inajiita Mama Mkwe.
Napenda mama mkwe.
Niliangalia ulivyotazama ile makalio ya mama mkwe nikasema wa!
Ah, hiyo ni acting.
Ah, hiyo kazi ilitoka mzuri sana, ilitoka mzuri sana.
Sawa, hiyo ni kazi, ni kazi.
Ni kazi, si ndio?
Ah.
Okay, tunakuja na babu kubwa. Babu kubwa. Vipi kiongozi?
Okay, mimi kwa majina naitwa Kflex 254 na niko ndani ya The Sixth na mi pale nimeact kama Baba Haiba.
Oh, wewe ndio Baba Haiba. Baba Haiba. Niliona ulikuwa na support sana kwa ile kwanza kwa hii kipindi ya mapenzi ya chagui dini.
Mapenzi cha
By the way, nilipenda hiyo message. Yaani mlijaribu kuonesha it likes. Yaani dini na mapenzi ni vitu zingine tofauti.
hazihusiani kwa sababu kusema kweli mapenzi sio dini, mapenzi ni moyo. So wakati msichana wangu mimi alikubali yule Max ambaye ni Lenana.
Yeah. Ambaye ni Lenana Masai.
Wacha kujifanya sana wewe, wacha kujifanya sana, hii ilikuwa movie. Sasa na hapo najifanya wewe ni serious. Jibu swali.
Okay, sawa, tutulie, ona tutulie kwanza, bado hatujamaliza. So ningependa at least muweze kuhimiza vijana, nyinyi kama The Sixth Classic TV mlianzia wapi, na pia at least muweze kuwapatia wale vijana ambayo wana yani wako na ile wangependa kufanya vitu ambazo nyinyi mnafanya kutokana na mambo na group. So nilikuwa nataka nikuulize swali moja, kwa maana nimeona vipindi mingi na group mingi zimekuwa zikifanyia shughuli kwa group, na mnaruhusiwa mtu kukuwa na mpenzi ama huenda kuna utatanishi upande hiyo?
Sasa hapo kwa upande wa mapenzi ndio haturuhusu sisi, ama kundi letu haliruhusu. Wakati tuko pale huwa ni kazi. Mambo ya mahusiano, hata wewe mwenyewe ukiangalia zile filamu zetu, wewe unaona kuna mtu anahisia. Wewe kama wewe, niseme kama wewe mtazamaji, kwa filamu zetu ukija ukituangalia polepole, hakuna mtu mwenye anahisia. Kama ukiangalia kuna filamu fulani tulitengeneza ya The Cheating Couple.
Yeah, the cheating couples na hiyo na
Wakati mimi nilikuwa mchepuko wa yule mwanadada, yule msichana nilokuwa naye kitandani. Ukija kuangalia vizuri polepole vile alivyonishika, uliona mimi sina hisia. Unaona? So kwa kikundi chetu mambo na mahusiano hakuna.
Hakuna.
Ile ni kazi.
Oh, hiyo ni kazi.
Ni kazi.
Labda nje ya group.
Labda nje ya group, na pia ni ngumu pia watazamaji wapate kujua kwamba Baba Haiba, kama mimi pale si kuna mali nimecheza kama Baba Haiba.
Na usio
Na kuna mali nimecheza kama mama nani, kwa Sugar Mami kuna kipindi nimecheza kama mpango wa kando, yule Sugar Mami alikuwa ananipenda.
kidogo kidogo nikusaidie.
Yeah.
Unaona huyu jamaa story yake saa zingine ieleweki.
Yeah.
Pole, kidogo, kidogo, kidogo kwanza.
Sasa yele sasa kidogo
Ongoje, ongoje, ongoje.
Kidogo. Sasa tumemuuliza kuna mahusiano kwa group. Tumesema hakuna. Hizo zingine in short short bana.
Yeah.
Unaongea mambo mingi. Ni kama unataka kuonekana kwa kamera sana.
ina maana wewe, yani mimi mambo yangu mingi anakuuma na wewe mambo yako kidogo yenye hayana maana hayaniumi.
Hapana. Mimi swali yangu ni hii. So umeulizwa ati kwa group.
Sinafafanua.
Ngoja.
Kufafanua ni nini sasa? Kama usiseme haiwezekani hapo kwa group, nje ya group ndio ukipata demu nje haina shida. Kwa group haiwezekani juu tuko kazi. Sasa tuseme for example,
Sasa tunagombana na tuko kitu kimoja. Tunagombana yeye mawaidha yangu sasa tunagombana.
sikugombana, sikugombana.
Watazamaji.
Hapana, hii sasa no.
Hebu toa mic kidogo, hebu ni nini mnaulizia na sasa?
Hapa mimi nimeulizwa kwa upande wa The Six. Kuna mahali mimi niliact kama shugu, kama kijana mchipuko. Na kuna mahali nilienda nikalala na yule mama kitandani. Ingawa watazamaji saa zingine wanaweza ona ni kweli tulilala na hatukulala kile kipindi kulingana na venye jamaa ameuliza ni tuko na huwa tuko na mahusiano kwa kipindi. So mimi nilikuwa najaribu kuambia mafans hatuna mahusiano yote kwa kipindi wakati tunafanya filamu. Hata ile filamu tuliofanya kama mimi mchipuko na yule sugar mama, sugar mami sikumkula. Sasa huyu alafu anaanza kurukaruka hapa, mimi nataka unaongea maneno mengi, nataka kuonekana kwa kamera.
Unaona Masi wewe, tulie kwanza.
Si utoke kwa kamera.
Unaona Masi, huyu jamaa shida yake ni moja.
Ah, wewe acha bwana.
Shida ni gani? Huyu jamaa anapenda kujisifu sana. Una get?
Sijajisifu hapo.
Ni kujisifu sasa ni kama unataka kuonekana.
Sijajisifu. Mbona inakuwa sasa mimi nashangaa ananipiga hapa,
Na sasa si mko interview, hebu mkaeni.
Hii jamaa ananibo
mimi ni mmoja wake.
Lakini si nyinyi wote ni member, si nyinyi.
sana bwana. Hii jamaa. Unaona na
Sawa.
Sasa mnaulizia nini sasa?
before to shoot content.
Ongojeni kwanza, nataka hebu juu hapa, kulingana watazamaji, kulingana vile hata nyinyi wenyewe mnatazama hapa, ni kama kuna kitu ambayo inafichwa between na hawa watu, kuna ile labda chuki wako na tungependa tutatue, tujue shida ni gani, kwa maana
Hakuna chuki. Huyu jamaa ni takangi. Unajua mimi na uanga. Huyu jamaa ni takangi.
hebu kwanza hebu so ona
Kitu yenye mimi hata sijui
Ona, ona, fanya hivi.
afanya hivi, songe kwanza, wacha nikae,
Si ati nifanye hivi.
Wacha mimi
Mwanzo
wacha
nitoke, wacha nitoke kwa interview.
umekuja mwanzo umekuja hata interview na short hapa.
ona wacha nikae, wacha nikae, hebu songa hivi, songa hivi, songa hivi,
Kwani hauna manguo?
Huyu jamaa ananibo sana bwana.
wacha nikae.
Sikubobwa.
Kwani Yasini huyu jamaa ulimtoa wapi? Huyu jamaa bwana ananisumbua. Hadi na kushoot content tunaonaga ni lazima tupige makelele. Hatuwezi kuwa watu wazima bana.
Na nani analetanga makelele? Kama si huyu nani analetanga makelele?
Okay.
Wakati mimi nafanya, wakati imefika sini yangu mimi nikifanya kama ile siku yenye nilikuwa nafanya Sugar Mami.
Wewe kwenda.
Wakati mimi nafanya sini yangu ya kulala na kulala na Sugar Mami inamuuma.
Wachana hiyo shiko. Mimi naongelea kuhusu mbona unajisifu sana.
Na sasa hapo hebu zingine mfanyange behind the scene. Sasa mnaulizana
Hizi
Si yeye amenilipukia hapa.
nini? Hebu mbie macho
ni vitu za kufanya
Hapana.
hizi
Nani ameanza hizo
behind the scene.
kidogo.
vitu? Wewe umeniuliza umeuliza kwamba tunakuanga na mahusiano kwa mimi.
Mtulie, mrelax.
Mimi kabla nimalize kujibu ananiokota.
Yasini, kwa heshima yako mimi naomba nitoke kwa interview basi. Mimi naomba nitoke.
Unaona, hapana, unaona, sikiza, mimi ndo nimewaita interview.
Mimi natoka niboe.
Bwana ukitaka kutoka wewe utoke bwana. Nani alikupigia simu hapa?
Hivi mama mkwe, hivi ndio waga mnakuaga kwa group ama kuna mambo yenye
Hapana, huyu akionanga kamera.
Okay, challenges iko lakini saa zingine wanaendanga to an extent. Unajua mahali tuko lazima watu wakosane, lakini hii yao imezidi sasa. Hata najiuliza wanaulizia na nini? Juu ukiangalia ni vitu ndogo ndogo tu zenye wanafaa wasuluhishe, tuendelee.
Ndio mimi nashindwa watazamaji, unajua kwa kila kitu lazima kuwe na challenges, lakini hapa hawa watu wawili hatuelewi tatizo ni nini, sababu mimi nimeuliza tu simple question kama kwa hii group yao wanaruhusiwa labda mtu kuwa na mpenzi ama nini na nini, lakini saa ni kama baada ya kumention kitu kama hiyo kukatokea kufurugana nini na nini, which means kuna mmoja kati ya nyinyi labda mko na mahusiano kwa ile ama huyu ashaifanya kitu yenye
Hakuna. Huyu unaona Mr. Lenana penye tuliletana naye.
Unajua issue iko wapi? Wacha tumwage mchele. Unajua issue iko wapi? Huyu jamaa kuna demo fulani alikuwa na yeye. Una get? Alikuwa anatumiwa. Si ndio? Sasa wakati hizo mahasira zote ni hivyo. Mimi nilimwambia ukweli. Una get? Kumwambia ukweli au kuelewa. Sasa yeye mwenyewe alichunguza. Pesa yote ilienda. Hiyo ni hasira.
Lakini si hiyo ni mambo yenye ilikuwa na
Lenana tulia, we pia be mature.
Hata kama pesa zilienda, si ni pesa zangu? Si ni pesa zangu.
Kuna vitu zingine hufai kuleta huku.
Sasa okay, sawa.
Kuna vitu zingine hufai kuleta huku. Hizo zinaishanga huko behind the scene. Si tunazileta kwa kamera.
Huyu jamaa ananionea wivu vitu mingi. Hakuna time yote mi tukienda kushoot director akimwambia anishike taa vizuri anishiki. Yeye yani yeye hisia zake mimi nikitoka kwa kamera mimi nionekanage tu mweusi, mweusi. Na yeye rangi yake hii yenyewe ni rangi ya kubleach.
Kwani wewe ni mweupe?
Sasa Yasin, huyu jamaa anatushoot. So anatushoot. Ni nani anasumbua anasumbua?
Ah, wewe ni mweupe.
Nani anasumbua?
Wewe unajua wewe hata usiposhikwa kamera, wewe ni mweupe.
Wacha
Mimi ni sawa, mimi ni chocolate.
tuache hiyo.
Nataka at least pia mimi kalangi ionekane.
Unamwambia vaa hiyo, unamwambia vaa nguo. Hii nguo inastahili uweke, unavaa kwa hii sehemu unavaa hivi. Anasumbua, anataka kujipendekeza. Wewe unajisifu ndio hapo tuko kazi.
Hapana bwana. Mimi tukienda mimi angalia, mimi tukipelekana hivi.
Kama tunataka kutoa kitu perfect, tutoe kitu perfect, sawa? Yasin, wacha mimi niende basi.
Unaona, ongoja, anataka
Wacha
Anajitoa, anajua yeye ndo mbaya.
mimi si mbaya.
nataka
Ni kama
Anajitoa yeye ndo anajua mbaya.
No.
inaonekana kwa hii The Six
Mimi nawaambia
Yeah.
Classic TV inaonekana mimi inaonekana hiyo hakuna kitu mnafanyanga hapa.
kuna rules and regulation ya group. Hii sasa naona mnaenda sana.
Tutaenda tukae chini tuone shida ni nini.
Hata tukikaa chini wakati tunafanya meeting, tunakaa chini tunaelewana tu, hizi vitu zinaisha. Tukifika kwa shooting jamaa analipuka na mimi.
So ongoja, ongoja, hebu nataka leo at least mjieke wazi, kila mtu nataka atoe hiyo kitu yenye ina chuna, umepata eh?
Sasa mimi nitakuwa nafanya nini? Yeye atoe kwanza.
Nataka nijue hii chuki yenu juu nyinyi ile wakati tu ile muda tunaangalia movie zenyu waga mnatoa kitu kingine perfect na mwaga mnaitoa sasa mimi nashangaa saa hizi chenye sisi tunaona ile mapenzi na ile upendo na ile umoja yenye inakuwaga kwa ile group wakati mnafanya zile ma video zenyu, ma movie na nini, inakuwaga ni upendo ambayo watu wote wengi wangependa mwishiwe, lakini kumbe behind the scene mambo inakuwaga hivi. Ndo kama kuna kitu yenye nyinyi mnaulizana kama ma members, juu hakuna kwenye mnaweza enda mkiwa hivi. So kama kuna kitu huyu ashai kufanyia ama wewe kama kuna kitu ushaifanyia huyu, at least mweke open. Juu hata ukiangalia mtu kama mama mkwe ni mtu mzima, umepata? So hizi mimi nimewaita interview, sijawaita hapa mkuje mwanze kugombana ama nini. Nimeuliza tu simple question.
Mi hata mmenikasirisha.
Nimeuliza tu simple question, kwa group mnaruhusiwa mtu kuwa na mpenzi ama mtu kudate member? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza. So hii mambo ingine ya huyu ananinunulia taa nikuwe mweusi, sijui mara huyu ni
Sasa nikuulize. So hiyo swali si swali na hata na mtoto.
Ah, wacha nijibu basi.
Ngoja. Wacha nikusaidie. Sasa kumwambia hizo hiyo maneno yote ni kama hataki sisi tubonge, una get? Yaani anataka aongee peke yake, kuna wewe. Unaona?
Bwana, interview tumepewa ya 1 hour. 1 hour huwezi ongea peke yako malize bwana. Interview tumepewa ya 1 hour.
Hebu achana na kamera kwanza, tuongee kwanza.
Mimi kitu
Ama wewe zimi hiyo kitu, zimi hiyo kitu kwanza.
mimi kitu Utaki waone tabia zako mbovu mbovu.
Huyu jamaa
Utaki waone ujinga wako.
waone mimi, waone mimi.
Muwe na respect, muwe na respect.
Wazime ya kazi gani?
Msipointiane tu. Hii vitu inaenda kuonwa na watu wengi, umepata?
Ah.
Hapa tumekuja
Na ni sawa na wao wenyewe wataona ni nani mkweli hapa
Sasa wacha tuongee kitu ya maana Yasin. Unaona?
kwani hizi zenye mimi nasema si za maana, unaona dharau zake.
Unaona sasa tumeanza kuwa serious sasa, unaona bado naona sasa bado naona sasa ako na mdomo.
Unaona sasa, wacha tuongee kitu ya maana. Unaona, wacha tuongee kitu ya maana ambapo mimi naongea matope.
Sasa huyu mtu tutaelewana aje kwa hii crew?
So Masi, hebu unajua wewe ndio at least naona wewe ni mtu mzima na ni mtu unajielewa.
Yes.
Hivi ndio vile huwa mnaendelea, mnakuwa kila siku ama shida ni nini? Kulingana vile umekaa nao watu wanakuwa gani, kama kuna kitu wanaulizana ama kuna mtu ashachimba kwa shimo ya mwingine kama ajui, sababu hata mpya nimeshindwa kuelewa hapa. Hii chenye nimewaitia hapa sio hii. Mimi sijaita hapa mkuje. Mimi nimetaka at least juu watu wengi wanaulizia hii The Sixth Classic TV, wanafanya kazi gani na gani, kama kuna mamembers wanaweza wajoin nini na so kutokana na ile vile mimi naona kazi zenyu zinazidi kuwa mzuri na zinazidi kustawi na at least mnaleta zile messages zenye zinasaidia jamii, so ndo ikabidi niwalete kwa interview. Lakini sasa mimi nimewaleta hapa, lakini kila mtu ameleta shida zake, ma feelings zake. Ndio sasa mimi nilikuwa nataka niulize Masi, hivi ndio vile waga mnaishi?
Hapana, even though hao watu wawili wamekuwa wakiuliziana, lakini si ile serious. Unaona wakiulizana dakika kidogo wanakuwa marafiki, lakini hii yao imeenda sana. Hata mi wamenikasirisha, wamekuwa yani hawana heshima. Juu hapa tuko interview na hata bado wanapiga tu kelele.
Huyu akionaga kamera ndo analipukaga na mimi. Huyu behind the scene tunakuwaga tu sawa.
Niko na kamera.
Huyu akionaga tu kamera.
Sasa nikuulize.
Hata unaona kuna kipindi tulienda K24.
Ona. Ona.
Tulikuwa tu vizuri, baada katikati tuliulizwa, kuna swali lingine tuliulizwa, mnakuwaga na management inawaruhusu kama venye saa zingine mimi by the way mimi ndio niliulizwa hilo swali wakati tulienda interview K24. Saa hizi mnakuwa na management, nikikuhitaji wewe kama baba mkwe unaweza kukuchukua uende unifanyie scene mahali fulani kwa movie fulani. Mimi nikawajibu tuko na management imekubali vitu kama hivyo.
Sasa mbona useme sisi?
Kabla nimalize huyo akaanza kuropo, akaropo.
Mbona sema wewe?
Management haikubali sana sana, huyu tena hastahili kutoka. Ushaona? Kwani kazi ya management ni nini?
No, okay, sawa, nikuulize. Sisi umetuita kama crew. Una get The Six Classic TV. Mbona yeye anasema yeye anaitwa? Mbona usiseme sisi tumeitwa?
Mimi niliulizwa kuna part nilikuwa nataka niende ni act kama baba.
Unaona sasa unaona? Hapa tuko hapa kama crew. Tuko hapa kama crew.
Unaona? Kuna part waliuliza tunaweza chukua mmoja wenyu kama Baba Haiba. Kwa kile unajua kuna kipindi niliacting kama baba, Baba Haiba. Kuna mahali tunaweza kuja nikakuchukua kama wewe, tuende unichezee sini nyingine ya kama baba. Huyu kabla malize mi hairuhusu kipunde hairuhusu. Sasa mimi nikashangaa, jamani, si kila kitu kishaongea na management, management inakaa na sisi chini nani wewe kama ni Lenana leo mostly unajua yeye anachezanga part za ugaidi.
Nikuulize swali.
Okay, wacha kwanza niongee.
Ona, ngoja, ngoja.
Hataki hata nimalize.
Hizi vitu zote amekwambia, kuna kitu umegeti kweli?
Okay, hapa ndo nataka. Si mimi nadhaningi kila group, kila kikundi lazima kukuwe na
Twende
Wewe umesikia, wewe ni kitu gani umeelewa kwake?
mpangi. Kila kikundi lazima kikuwe na mpangilio.
sawa.
Umepata kuna ule spokesman ule mwenye
Hiyo nini hiyo explain hiyo yake. Kuna kitu megete anaongea mambo mingi haieleweki. So ongea in short useme ati kuko na hivi na hivi.
Hiyo kidogo tumeelewa nini yako? Hiyo kidogo. Hebu ongea kidogo tuelewe.
Sawa, wacha nikueleze. Unaona huyu jamaa shida yake ni hii.
Sina shida bwana bro.
Hiyo kujisifu, si ndio?
Sina shida mimi bwana.
Tena unamuuliza swali kama group kuliko atetee group yeye anajiongelea. Tunasema ati mimi kuna movie ingine niliitwa ni act kama baba, una get?
Ni na tena
Si kama crew.
Oh, kama kibinafsi yani.
niliulizwa niliulizwa kuna mali kama kuna mali si kuna mali si ngoja nimalize.
Kibinafsi una get? Wacha nikwambie, unajua huyu jamaa ni mimi nilimuingiza industry. Huyu jamaa nilimhost. Si nilikuhost.
Sawa, kama aliniingiza industry, hakujenga industry.
Nilikuhost ama sikukuhost? Ona, nilikuhost ama sikukuhost?
Lakini mnapiga kelele.
Hakuja.
Haya.
Hebu kwani watu wazima?
Hata mimi nimeshindwa kuongea. Ama niambie cameraman akate hii.
Akaona
Akate, kwani watu wazima?
hajakata.
Ukata nini?
Hiyo nini hiyo kamera yake mzima.
Hiyo kitu iko recording, tunaambia nyinyi.
Wewe hutaki watu wajue tabia zako, mbona unataka ikate?
Yasini mimi nakuheshimu, si ndio?
Kwani watu wazima?
Si umeniita hapa, wacha mimi niishie bro.
Mi hata nimekasirika nanyi sana.
Wacha mimi niishie man, wacha niishie jamani, acha naye.
Unajua hii ni picha mbaya saa hizi watazamaji, watu wenye wanawaona saa hizi wakiona vitu kama hizi na wale hey.
Mmeleta picha mbaya. Na group inakuanga na rules and regulations. Kama mko na shida, mbona msite mkutano muongee na hiyo ishe?
Sisi management, kuna siku management ilituita tukakaa chini tukaongea na Lenana tukamaliza vizuri.
Na mbona sasa mliamua kuleta mbele ya kamera?
Mimi nashangaa saa hizi tumekuja interview, sijamaliza, yeye ashaniokota juu kwa juu.
Hapana, mubehave ki watu wazima.
Ina maana kuna kitu bado iko kwa roho yake. Na leo nataka useme itoke bwana. Mimi sitafanya kazi na wewe kama ni hivi
So
Aseme itoke mbele ya kamera.
bwana.
Sasa sawa. Okay.
Sasa itatoka wapi? Mbona naogopa kamera? Mbona siseme hapa? Unataka ikatoke wapi?
Mimi siogope. Kwani mara ya kwanza nimeingia kamera? Ni nani wa kwanza alikuleta kwa kamera?
Masi hapa kulingana vile naona hawa watu wako na kitu ya kichwa.
Ni nani? Yasini wacha mimi haina shida, wacha mimi niishie bro.
Oh, tulia kwanza, tulia, tulia.
Wacha niishie bro. Wacha niishie.
Wacha nataka tumalize hiki kitu kwa sababu ni watu wengi wanawatazama na kuna watu wengi sana wana request kujoin hii group. Umepata? So lazima kukuwe na samana kidogo.
Sisi wageni hatunanga nao shida. Unaona, sisi wageni kama unajiamini.
Na sasa ni picha gani na
Sasa watazamaji, hapa ilikuwa nimewaita interview kuhusu mambo na group yao na at least tujue walianza aje nini na nini, lakini sasa nimeona mambo imechange, topic imechange. So saa hizi chenye tunaenda kufanya hapa ni jue vile tutasuluhisha hii tatizo ya watu wawili. Umepata? Sababu tusiposuluhisha hii tatizo, we kuja
Acha mimi nitoke bro. Si. Wewe kama unataka kuendelea wewe endelea bonga, si ndio? Bonga unaona tulikuwa niona unatoa kitu ya
sasa
Sasa unaona haheshimu hata management, unaona yeye anakuanga tu hivyo.
basi nakuomba kaa hapo. Wewe kwenda.
Anakuanga tu hivyo, na venye umeona ametoka hivyo anaenda kuchukua gari anaenda. Wacha apatane na ajali huko. Huyu jamaa sijui ni nini
so mama,
kwani unamwombea kufe?
ananifuatia. Naweza muombea pia yeye anitakii maisha. Anakuanga tu hivyo. Wewe mwenyewe umeona ametoka kwa interview haijaisha. Hiyo ni tabia gani sasa? Wangapi wanatazama? Wewe umeona.
Masi wewe ndio hivi ndio vile mnaendelea
Hapana, mi hata wamenishangaza leo.
Na basi hata wewe mwenyewe si ukiona, si unaona yeye ndiye ananichokozanga.
Nyinyi wote mnafanya hata kama mkisozana, lazima mlete hapa kwa interview.
Lakini nani anatangulianga kuchokozanga mwenzake? Si ni yeye ndiye anaanzanga. Na nani ameanza?
Hmm?
Nani ameanza hapa?
Hata sio kuwaza, si ungenyamaza?
Sasa mimi anitimue tu kwa vitu za uongo, mimi ninyamaze. Yeye anakuanga hivyo.
Ungerudi huko useme kuna shida kati yangu na fulani, naona nyinyi kama wana group mtusaidie, yeah, tutafute solution.
hivyo hivyo ndo hata mimi nilikuwa na expect. Unajua hii ni picha mbaya, hii ni picha
Si
Si eti mnakuja hapa mnaanza,
mbaya sana.
basi si mnaweza muita tutengeneze hii maneno, mimi sina shida naye.
hatuwezi kaitengeneza hapa. Hapa tuko ugenini, tutatengeneza maneno aje ugenini?
Sasa Masi, tungefanya hivi, nataka tuweke hao watu at least wamalize hii mambo yao wakiwa wako sawa. Wacha tuite huyo, wacha tuangalie huyo juu kuna kitu inaendelea hapa yenye hata mimi sielewi ni gani, kwa maana hii chuki yenye iko hapa si ya kawaida.
Huyu mtu ukitaka kujua huyu mtu anitaki, huyu mtu anitaki, huyu mtu amtaki.
Okay, mi kenye naweza kuambia pole kwa yaliyofanyika, hatuku expect hiyo, lakini hiyo sasa ya kujua ni nini iko kati yetu, hiyo ni ya group. Naomba utupatie hiyo, tuende tumalizie huko, tujue shida inatokea
Kwa hiyo ni personal
Ona Masi, ukitaka kujua huyu mtu anitaki, huyu mtu kuna time tuliendaga cyber fulani, huyu mtu hajanifollow.
wapi.
Huyu mtu hajanifollow Facebook na tuko members.
na muko members.
Huyu mtu hajanifollow Facebook, huyu mtu hajanifollow Twitter, huyu hajani.
Sasa ingekuja umuulize hapa.
Sasa
Mimi nilitulia tu, sikutaka maneno.
Mbona umemuuliza hapa? All that long, where have you been?
Mnaweza kuwa kwa crew mtu hajanifollow mahali popote, namba yangu hana. Yaani yeye akinitafuta paka aende aongee na management nitafute.
juu mimi
Haizi nipigie moja kwa moja. Huyo ni mtu mnaweza ishi naye aje?
watazamaji, Itabidi tukatie hapa tungoje the next episode tujue if kama tunaweza suluhisha tatizo ya watu wawili, sababu hii imekuwa ni personal sasa, sababu vitu zinaendelea, mimi sikuwa na expect hivi, umepata? Na ni watazamaji, najua mnaangalia, nyinyi pia mnaweza tusaidia mjue shida ni nini, sababu kikundi hiki kinaenda mbali, na hata ukiangalia zile, ukikimbia pale YouTube search The Sixth Classic TV, ukiangalia zile vitu zenye hao watu wanafanya ni vitu ambazo zinaelimisha jamii. Sasa hizi hawa ndio kama kioo cha jamii, lakini sasa kama kioo cha jamii ndio wanakuwa na vitu kama hizi, sioni kama kuna kwenye wataenda. So niko sure the next episode nita make sure at least tumeita hao watu wawili, tukae na hao, tujue shida ni nani, tujue chanzo ya mambo yao. Juu hii mimi nimeuliza tu simple question kama kwa hiyo group yao, kwa maana nimeona vikundi mingi, hata ukiangalia Mark Angel. Mark Angel alikuwa na mke hapo hivyo, kwa alipatia bibi kwa
Sasa unaona, sasa unaona.
Hebu nipe key ya gari niende basi.
Kwani
Na nipe key ya gari niende.
Sasa hizi ndo gani? Na watu bado wako kwa interview.
Unaona?
We ebu Masai, ona, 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 ona.
Ah, mi yes, mimi nakuheshimu.
Na watu bado
Hebu songa kamera hivi, songa kidogo hivi kamera.
Mimi nakuheshimu, si ndio? Mimi nakuheshimu. Hii jamaa, mimi kitu naomba anipe.
Mimi